Naitwa Adi Kalinjila, nipo idara ya habari na mawasiliano ndani ya taasisi ya Tulia Trust, na leo kama ambavyo tulitoa taarifa yetu kwamba tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Kwanza niwashukuru kwa kuja na kuitikia wito huu. Kama mnavyofahamu, taasisi ya Tulia Trust ni taasisi ambayo inajishughulisha na mambo mbalimbali ya kijamii, lakini vile vile mpango wa msaada kwa jamii, na tumekuwa na matamasha mengi ambayo tunayafanya katika kuhakikisha kwamba tunawatengenezea fursa wananchi wa Tanzania na wa Mbeya mjini kwa ujumla. Sasa ndugu zangu, kwa siku ya leo tumekuja na jambo kubwa, na jambo hili linahusu hasa ninyi waandishi wa habari. Nipo hapa kuwatangazia kwamba tutakuwa na tuzo za umahiri wa habari. Kwa hiyo tuzo hizi zinafanyika kwa msimu wa pili hivi sasa, ambapo msimu wa kwanza tulifanya na wale ambao walibahatika kushinda tuzo hizo waliona manufaa na faida za kushiriki kwenye tuzo hizo. Kwa hiyo na mwaka huu tuzo hizo zitafanyika tena, ambapo tayari mchakato umeshaanza kufanywa kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri. Na malengo hasa ya kuendelea kufanya tuzo hizi, kwanza kabisa ni kuonyesha thamani ya waandishi wa habari kwenye maendeleo ya taifa letu. Kama ambavyo tunafahamu kwamba waandishi wa habari kwa kiasi kikubwa ndio chachu ya maendeleo ya taifa letu na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo taasisi ya Tulia Trust kwa kuona umuhimu wa waandishi wa habari, tumeona tuendelee kufanya jambo hili ili kuwapa thamani waandishi wa habari, lakini pia kuwatengenezea fursa, kwa maana ya kwamba wale ambao wanashinda kwenye tuzo hizi, licha ya kwamba wanatunukiwa tuzo, lakini pia wanapata zawadi ya fedha. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumewaita kwa ajili ya taarifa hiyo. Na fomu za ushiriki zinapatikana kwenye ofisi za Tulia Trust. Ofisi za Tulia Trust ziko hapa Mbeya mjini pale Makasini Uyole, lakini pia Tukuyu pale zinapatikana na Kyela pia zinapatikana. Na fomu zinaanza kuchukuliwa siku ya leo. Muda huu ninapozungumza tayari fomu ziko ofisini, na hata hapa ninazo hizo fomu. Nitaonyesha kwa mfano leo tarehe 17 ndio tunaanza kutoa hizi fomu za ushiriki wa tuzo za umahiri kwa wanahabari. Na mwisho wa kuchukua na kurudisha kazi ambazo zimefanyika itakuwa ni Julai 5 ya mwaka huu 2024 saa 9:30 alasiri. Kwa hiyo niwaombe na kuwasisitiza wanahabari kuitumia fursa hii, kwa sababu ni fursa adhimu. Kama ambavyo mnafahamu, ni watu wachache ambao wanaikumbuka sekta hii. Na sisi kama taasisi kupitia mkurugenzi wetu ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, tumeona tuendelee kuthamini mchango wa wanahabari kutokana na namna ambavyo wanafanya shughuli zao zinazoleta maendeleo kwenye taifa letu. Na kwenye tuzo hizi tutakuwa na vipengele 13 ambavyo vitashindaniwa. Kipengele cha kwanza itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za elimu. Kipengele cha pili itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za afya. Kipengele cha tatu itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za mazingira. Kipengele cha nne itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za utalii na maliasili. Lakini pia tutakuwa na kipengele cha tano kitakachoshindanisha tuzo ya uandishi wa habari za utamaduni, michezo na burudani. Kipengele cha sita itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za siasa. Kipengele cha saba, tuzo ya uandishi wa habari za watoto. Kipengele cha nane itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za uchunguzi. Kipengele cha tisa itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za uchumi na biashara. Kipengele cha 10 itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za unyanyasaji wa kijinsia. Kipengele cha 11 itakuwa ni tuzo ya mpiga picha bora. Lakini kipengele cha 12 tuzo ya uandishi wa habari za madini na gesi, na kipengele cha 13 na cha mwisho itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo Ni nafasi kwenu sasa waandishi wa habari kutumia fursa hii. Lakini sifa, utaratibu na masharti ya kushiriki kwenye tuzo hizi yanapatikana kwenye fomu ambazo ni za ushiriki. Kwa hiyo ukichukua fomu ya ushiriki ukiisoma vizuri, kutakuwa na maelezo ambayo yanaelekeza masharti, vigezo na namna gani unaweza kushiriki kwenye tuzo hizi. Lakini washiriki wanaopaswa kushiriki kwenye tuzo hizi ni Mtanzania, ni mwanahabari Mtanzania yoyote anaruhusiwa kushiriki kwenye tuzo hizi. Karibuni sana.
Hawa Matias ni mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi, niko mkoa wa Mbeya. Kimsingi mimi nadhani hizi tuzo ambazo zinaandaliwa na Mheshimiwa Spika tunapaswa kwanza kwa sisi wa mkoa wa Mbeya tuzichangamkie kabla ya wengine kutoka mikoa ya nje. Kama tulivyoelezwa, tuzo sasa hivi zinashindanisha Tanzania nzima kwa umahiri wa waandishi wa habari, masuala ya elimu, afya, mazingira, nishati, michezo na hata picha bora. Nafikiri kwa sisi waandishi wa Mbeya tuchangamkie hii fursa, kwa sababu ni fursa pekee na fursa nadhimu sana kujitokeza katika nchi hii. Vile vile tunaona ni jambo la busara sana ambalo alifanya Mheshimiwa Spika ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Hivyo basi tunamshukuru kwa yote ambayo anayafanya. Tunajua na yeye liko jambo ambalo litengeneza sisi kwetu ambalo ni fursa sisi kwetu waandishi wa mkoa wa Mbeya. Na pia sisi wenyewe tunataka tuchangamkie fursa hiyo ili tuweze kufikia malengo ya kuandika habari za uchunguzi, habari zinazowafikia jamii, habari zinazoibua mambo ambayo yataisaidia serikali kuweza kutatua changamoto za kukumba jamii, kuna masuala yote ya nishati, kwenye mazingira, kwenye afya na mambo mengine yanayoweza katika hizi tuzo. Mimi nafikiri sio kwamba kuna mwandishi anapenda kuandika habari zenye nyepesi. Kila mtu anapenda kuandika ile habari ambayo ni nzito, lakini kuna changamoto ambazo zinakuwa zinawakabili waandishi wa habari. Lakini nafikiri tutafika wakati kama hata mwandishi wa habari pale unapoona umeibua jambo, ukashirikisha hata wale ambao wako kwenye ngazi zako za juu, wakaona namna bora ya kukusaidia iweze kutoka na kitu cha tofauti ambacho unaweza kukipeleka kashiriki katika tuzo, ukapata tuzo, ukaheshimisha hata kampuni yako pia. Ni mambo ambayo ya ushirikishaji tu ili kuweza kufikia malengo, kuandika kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, ambacho kitaibua kitu hata yani kitakufanya kama wewe ni mwandishi ambaye umesimama sehemu ambayo unaweza ukafanya kitu ambacho ni kikubwa ambacho kikakujengea jina hata wewe mwenyewe nje ya taarifa tunazoziandika kila siku.
John ni mwandishi wa habari kutoka Mbeya, na leo tumeshukuru sana kwa kutangaziwa kwamba kuna msimu mwingine wa tuzo za Tulia kutoka taasisi ya Tulia Trust, na kipekee tumshukuru mheshimiwa na taasisi yake kwa kuleta kwa msimu mwingine tuzo hizi, na ni tuzo ambazo kusema ukweli zinaleta chachu kwa uandishi, kwa sababu unajua ili kipatikane kitu bora lazima kuwe na ushindani. Kwa hiyo nadhani hii itatutengenezea kuwa na utamaduni wa kuzalisha habari ambazo zinakuwa bora, na tumeelezwa, tumeziona fomu jinsi habari ambazo zinatakiwa ziwe, namna ambavyo habari zinatakiwa ziandikwe. Kwa hiyo hii ndio changamoto sasa ambayo tunaenda kukabiliana nayo kwa ajili ya kuzalisha vitu ambavyo ni bora. Kwa hiyo nadhani sisi kama waandishi tuko tayari kutoka Mbeya, kama ilivyokuwa kwenye msimu uliopita tuliona tuzo zilikuwa nzuri na kuna watu ambao walishinda kadhaa. Kwa hiyo kwenye msimu huu pia tunajitayarisha ili tuangalie tuna namna gani ambavyo tunaweza tukazalisha habari ambazo zinaweza zikawa bora na kuhakikisha tunatatua yale matatizo ambayo yapo kwenye jamii yetu kupitia habari ambazo tunaziandika, kwa sababu ndio lengo la tuzo zenyewe kama zina.